Mbili katika mitambo ya YouTube channel tuko mahali pale. Ukienda pale akaunti yetu ni Macedonia International Fellowship, utatupata mahali pale. Enda usubscribe, like, na Mungu ataweza kukubariki sana, na ushare kwa marafiki, na Mungu ataweza kukubariki. Na uko karibu zaidi na zaidi, hata wale wanatutazama kwa mtandao wako karibu sana, na Mungu aweze kuwabariki. Tunaingia katika kitabu ya Revelation 3:11 hadi 12 hapo chini, sababu ninajua kwamba Mungu anatuandaa na anatutengeneza. Wakati Yesu atarudi ama Yesu atakujia kanisa, ninaona wengine watapaa juu, watakutana na Yesu, na lazima tukae tukiwa chonjo, tukijiandaa, ndiyo Yesu mwana wa Mungu anaporudi tukaweze kuunganika pamoja na kwenda na yeye. Haleluya, Tujiweke chonjo.
Amen.
Biblia inasema aje katika Zaburi, katika Ufunuo Revelation 3:11 inasema kwamba nasoma mistari miwili tu na Mungu ataweza kutubariki. Biblia inasema kwamba katika 11 inasema hivi, 11 inasema hivi, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba naja upesi, shika sana ulicho nacho, mtu asije akatoa taji yako. Haleluya. Unashika taji yako vizuri, maana kuna watu wanakuja kutoa taji yako. Kuna watu nakuta wanakuja wanasema unaregarega ama unaringa, ni nini ulipokea? Na hata kama watakuja waseme kwamba huyu lazima aweze kwenda nje njia ninaenda, unakataa, unasikilia, unasema katika maisha yangu, wakati nilikutana na Yesu nilitaka kutembea na yeye. Shika sana ulicho nacho, mtu asije akaitoa taji yako. Wakati umepokea wokovu wa Kristu, umepokea taji ya Kristu mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona watu wengine sahihi wa dunia wako maelfu wanatembea tembea, hawana shughuli katika Kristu Bwana. Lakini my brother, my sister, nimekuja nikunenee nikuambie kwamba ni wakati wa kushika ulichopokea. Mtu asije akaitoa kile ulichopokea, taji yako. Na taji ya wokovu ni kukaa kila dakika, kila wakati ukirembesha. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 25 nimekaa na Mungu, na nilipokaa na Mungu sijawahi regret hata dakika moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeshikilia Mungu katika ujana wangu, nikaenda katika eneo la Mombasani nikahubiri Injili, nikaenda kule kunaitwa Rombo pande ya Iloitoktok nikahubiri Injili, Nairobi nikahubiri Injili mpaka nikakatwa na panga, na bado nikashikilia Yesu. My brother, my sister, huu ni wakati wa kuelewa kwamba ninafaa nishike Yesu mpaka Yesu aweze kurudi. Akawii. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengine wanafikiria wakati unacheza kwa Yesu wewe ni mjinga. Wewe si mjinga, wewe ni mwelevu, maana taji ambao unayoipokea ni taji ya milele. Kwa hivyo ndiyo maandiko inatuambia vizuri, shika sana ulicho nacho. Sikilia dada. Haleluya. Sikilia kabisa, maana Yesu anarudi upesi. Ukiweza kuhubiria mwenzako, unamwambia kwamba ni wakati wa kushikilia Yesu, ni wakati wa kutembea na Yesu na kuelewa kwamba kwa Yesu hakuna kuhangaika, kwa Yesu hakuna kusumbuka. Katika jina la Yesu Kristo. Kuna wakati mwingine unafika mnasikia ni kana kwamba mambo yamekuja, sauti zingine zinakunenea, zinakuambia kwamba mbona umekaa, mbona umekaa na watu wakifanya vile wanafanya. My brother, my Sister, ni wakati wa kukaa kwa Yesu, na nitawaonyesha vizuri. Wakati unakaa kwa Yesu, mafanikio ni mengi katika maisha, hata kama mambo mengine yanakuja ikiwa mazito. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuelezea kwamba Yerusalemu mpya sio kila mtu atalaki Yesu akikuja mawinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Biblia inasema, hiyo mstari ya 12 hapo inaongea kuhusu Yerusalemu mpya. My God. Na unajua Yerusalemu mpya itaonekana na watu ambao wameshikilia Yesu. Kuna wengine waliokufa wakakufa wakiwa watakatifu watafufuliwa. Utakuta wanalaki Yesu. My brother, ni wakati wa kumwambia Bwana, ni afadhali nikose yote nikae na wewe Yesu. Si mwimbaji akaimba akasema, nipungue wewe Bwana uinuliwe, nipungue maisha yangu yaweze kukaa vizuri na wewe. Haleluya. My God. Bwana Yesu asifiwe. Ni afadhali kumwambia Bwana, sina kingine kwako, nataka nikae kwako. Maandiko nilihubiri siku ya kwanza katika mahubiri, nilihubiri wakati tulikuwa tunaanguka kwa mahindi pale, tukihubiri kwa miti na maavocado. Ninakumbuka siku moja ile mahubiri ya kwanza nilihubiri, niliambia watu ni afadhali ukae kama kuku imenyeshewa, lakini uko katika uwepo wa Bwana. Ina uwezekano katika maisha yako watu wa dunia na watu ambao wajuani na Yesu wakuangalie, wakuone kama umeboeka. Wacha ukae kama umeboeka, lakini uko na Yesu ambao umemshika akawa msaada katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Yaani unapotembea hivi, unatembea ukiwa umebebwa na presence ya Mungu. Watu wengi wanaweza kaa wakose kuelewa kile kinachofanyika, lakini ninajua kwamba taji yako itakaa iking'aa. Ah!
Amen.
Yaani taji ya Kristo ing'ae ndani yako, ambao iwezi zimwa na mateso, iwezi zimwa na magonjwa, iwezi zimwa na kiburi, iwezi zimwa na mambo watu ambao wanaangalia. Taji ambao ni ya kudumu milele. Musa alipokuwa mzee, yani nakumbuka Musa akiwa kwa Farao alikuwa anakula kuku, alikuwa anakunywa, anakula vile anataka, lakini akasema sababu mimi nimekomaa, sitakaa na Farao tena, wacha niteseke na Wakristo, maana taji ambao walio nayo sio ya kuharibika. Tingisha mwenzako mwambie taji ya Yesu sio ya kuharibika. Hey! Kunazo zinaharibika. Hizi unaona kwa macho ni taji za kuharibika. Vile magari unaona kwa macho hiyo inaharibika, lakini taji Yesu Kristo ambapo amekuvika hiyo haitaharibika. Sema haleluya.
Amen.
Ah, my God. Rekabasanda reketa. Haleluya. Unajua saa zingine ni afadhali, Biblia inasema katika kitabu ya Ephesians, inasema hivi, ni vizuri kulewa na roho kuliko mvinyo. My brother, my sister, ni wakati wa kuelewa kwamba ni afadhali ulewe na Roho Mtakatifu wa Mungu kuliko kugonga inaitwa smoothie ama inaitwa nini? Ah, haleluya. Napenda Mungu. Hey. Si usalimie mwenzako umwambie na lugha ya kwako. Ninapenda Mungu kuliko vitu vyote. Hey. Ah. Yes. Hakika ladha, utamu wa Kristo ukikaa ndani yako hata uogopi kifo. Ukiwa na Yesu, hata kama una ndururu kwa mfuko, unaanza kumwinua, unamwambia Bwana, ninajua unaweza, hata kama saa hii wallet haina kitu. Saa zingine unashindwa hata kubeba ka wallet sababu hakana kitu, lakini Amani ya Bwana imetutosha kwa jina la Yesu Kristo. Sisi hatutosheki sababu tuko na mali, tunatosheka kwa sababu tuko na Kristo mwana wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Unatosheka sababu uko na Mungu. Ukiwa na Mungu una enjoy. Si nisome mstari moja ndio niweze kumaliza.